La usaliti.
Sikujua maumivu ya mpaka niliposalitiwa na yule niliyemwamini sana, nikampa nafasi ya karibu kwangu, akaniumia visigino, akanigeuka kama nyoka kunidhuru. Maumivu ya usaliti ni yanachoma moyo na roho iliyo imara haipukutiki. Mwanadamu anaweza badilika, hawezi badilika. Sikujua maumivu ya mpaka niliposalitiwa na yule niliyemwamini sana, nikampa nafasi ya karibu kwangu, akaniumia visigino, akanigeuka kama nyoka kunidhuru. Maumivu ya usaliti ni makali, yanachoma moyo na roho iliyo imara haipukutiki. Mwanadamu anaweza badilika, hawezi badilika. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki ya karibu tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo. Msiri wangu ni yule niliye Ahithofeli, mshauri wangu mkuu, mbona umeniacha ukajiunga na uasi wa Absalomu? Daudi akawa na hofu, akatamka kwake, Mungu ligeuze shauri la Ahithofeli liwe na maarifa yake yawe ujinga, jinsi maizi mafuhubunisha fahamu upumbavu haba ni mzito. Ahithofeli amefeli. Msiri wangu ni yule niliye Ahithofeli, mshauri wangu mkuu, mbona umeniacha ukajiunga na uasi wa Absalomu? Daudi akawa na hofu, akatamka kwake, laana Mungu ligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili na maarifa yake yawe ujinga, jinsi maizi mafuhubunisha maramu upumbavu haba ni mzito. Ahithofeli amefeli. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo.
Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo.
Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui watendalo.
Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia, bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la usaliti wa Yuda, akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo.
Karakana
Karakana kitovu cha ufundi alipo seremala mkuu, mwenye uzoefu, mwenye tajriba, adabu ni kutengeza. Kando yake aliketi yule kijana mdogo, akitazama kwa makini alivyofanya Yusufu. Yesu alijifunza kwa makini kwa maisha yake ya kesho ya ukombozi wa mwanadamu.
ya ukombozi wa
Tuimbe Emanueli, Mungu yu nasi.
Mungu yu pamoja nasi, Imanueli,
Emanueli, Mungu yu nasi. Tuimbe Emanueli, Mungu yu nasi.
Kwa seremala bao lile lililo baya hunyosha
Seremala kuna bao lililo baya, yeye hunyosha uzi kwa kalamu yake ile ya mate huitengeneza kwa randa, malainisho huandika kwa vikari. Watu wanapokutazama wanaona gogo lisilo hata na faida, lakini Yesu anapokutazama anakuona kama bao nzuri. Unapojiona haufai, ndugu, astahili kutupwa mbali.
jiona kwamba hufai,
Kumbuka Yesu bado anakupenda sana.
na kama mashariki
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi atakuweka mbali nayo dhambi. Imanueli, Mungu yu nasi.
na kama
Na kama mashariki ilivyo mbali na magharibi atakuweka mbali nayo dhambi. Imanueli, Lile lililo baya, yeye hunyosha uzi kwa kalamu yake ile ya mate huitengeneza kwa randa, malainisho huandika kwa vikari, watu wanapokutazama wanaona kwako lisilo hata na faida, lakini Yesu anapokutazama anakuona kama bao nzuri. Unapojiona hufai, wastahili kutupwa mbali.
Jiona kwamba hufai,
Kumbuka Yesu bado anakupenda sana. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, atakuweka mbali nayo dhambi. Imanueli, Mungu yu nasi.
Na kama
Na kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, atakuweka mbali nayo dhambi. Imanueli, Mungu yu nasi. Mkono wake Musa waonekana kuchoka, nduguye Haruni aja na kuinua mkono huo uliochoka. Pindi ainuapo mkono, ushindi unarejea kwa Israeli. Wote wanashindwa, Haruni ainuapo mkono. Mkono wake Musa waonekana kuchoka, nduguye Haruni aja na kuinua mkono huo uliochoka. Pindi ainuapo mkono, ushindi unarejea kwa Israeli. Wote wanashindwa, Haruni ainuapo mkono. Sipate choka mkono, Haruni wewe tekeleza.
Utazama
Israeli apata shindwa, mkono ukiwa chini. Japo nguvu ni adimu, jitahidi uchovu usije kulemea.
Kazi isonge,
shuhuda na zitolewe, tuache mapuuza, inua mkono.
tupate
Sipate choka mkono, Haruni wewe tekeleza.
Utazama
Israeli apata shindwa, mkono ukiwa chini. Japo nguvu ni adimu, jitahidi uchovu usije kulemea.
Kazi isonge,
shuhuda na zitolewe, tuache mapuuza, inua mkono.
tupate 1 2 1 1 2.
Uonapo upinde umepamba anga, japo mawingu yametanda yajaza anga, japo mvua inyeshe gharika ije, haitagharikisha dunia tena. Kumbuka ahadi yake Jalali katika siku zile za Nuhu, aliposema sitaiangamiza tena dunia kwa maji, imewekwa akiba kwa moto na kiberiti. Heri ukitubu.
Uonapo
Upinde umepamba anga, japo mawingu yametanda yajaza anga, japo mvua inyeshe gharika ije, haitagharikisha dunia tena. Kumbuka ahadi yake
Jalali
katika siku zile za Nuhu, aliposema sitaiangamiza tena dunia kwa maji, imewekwa akiba kwa moto na kiberiti. Heri ukitubu. Unapogubikwa gubigubi mawingu meusi yakitanda juu ya maisha yako, Giza totoro la kufumba macho matumaini yanapofifia, naye mwovu anapokuzia uoga, tafakari ahadi ya Bwana ya kwamba sitaleta gharika usoni pa nchi.
usione naye ya Bwana
Watoto wangu nawapenda, Bwana ameutangaza tumaini kwa wanadamu.
upinde Bwana Unapogubikwa gubigubi
Mawingu meusi yakitanda juu ya maisha yako, wingu la simanzi linapokuzingira, giza totoro la kufumba macho usione, matumaini yanapofifia, naye mwovu anapokuzia uoga, tafakari ahadi ya Bwana ya kwamba sitaleta gharika usoni pa nchi.
naye
Watoto wangu nawapenda, Bwana ameutangaza tumaini kwa wanadamu.
upinde Bwana Unapogubikwa gubigubi
Mawingu meusi yakitanda juu ya maisha yako, wingu la simanzi linapokuzingira, giza totoro la kufumba macho matumaini yanapofifia, naye mwovu anapokuzia uoga, tafakari ahadi ya Bwana ya kwamba sitaleta gharika usoni pa nchi.
usione naye Watoto
wangu nawapenda,
upinde Bwana
ameutangaza tumaini.